Na mradi huu ni mradi wa The Global Evergreening Alliance, na katika nchi ya Kenya unaongozwa na shirika la World Vision ukishirikiana na mashirika mengine kama Just Dig It, Self Help Africa na Green Belt Movement na pia mengine kama Africa Harvest. Na tunafanya katika kaunti tano, mojawapo ikiwa Kilifi na Kwale, na kule Western Region tuko na Elgeyo Marakwet, Narok na Migori. Lengo kuu la mradi ni kuhakikisha kwamba tumerejesha ardhi, rutuba ya ardhi, na pia tumeweza kuwezesha familia kunawiri jinsi wanavyoishi, na pia kuweza kuondoa hewa kaa. Na huu mradi unafanywa na lengo la kuweza kupanda miti milioni 10 na kuweza kufanya kazi na households 250,000 na pia kuweza kurejesha rutuba katika ardhi ambayo inatoshana hekari hectare 250,000. So tumeweza kufanya mambo mingi na community, tumeweza kuengage communities through stakeholder meetings, na communities wameweza kuidentify ni mambo gani wanaweza fanya, na katika kurejesha rutuba wameweza kuona ya kwamba kuna miti ya kiasili ambayo ilikuwa kitambo na wanaweza kuirejesha, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine hii miti imeweza kukatwa na ikapotea. So mradi unahamasisha wakulima wadogo wadogo kuweza kupanda miti ambayo ni ya kiasili, na pia kuna percentage kidogo ambayo tunapanda miti ya exotic trees na pia fruit trees. So hapa katika Kilifi na Kwale counties, wakulima wameweza kufundishwa jinsi ya kuweza kunawirisha different value chains ambazo zinahusu indigenous chicken, na tuko na mambo ya citrus, na pia tuko na pojo, na pia kule Kilifi tuko na mambo ya cassava ambayo pia tunahamasisha jamii kando na kupanda miti wanaweza fanya livelihood improvement kupitia the different value chains ambazo wanafanya katika mashamba yao.
Kufikia sasa hivi umepiga hatua gani unaweza kuzungumzia?
Kufikia sasa hivi tumeweza kupanda miti zaidi ya 297,000 katika Kilifi County, na hapa Kwale tumeweza kupanda miti 285,000, na tunaendelea kufanya huo upanzi wa miti, na ikifikia Disemba tunatarajia kwamba wakulima watakuwa wameweza kupanda miti zaidi ya milioni 1.6.
Mbali na kuchunga ardhi ama kuweza kurejesha hiyo ardhi, pia vile vile tumezungumzia kwamba kutakuwa na malipo ya uuzaji wa hewa kaa, yani carbon credit, ambayo tumesikia wakulima japo wanafahamu kwamba watapata hiyo pesa, lakini hawajui mtakuwa mnapima vipi. Unaweza kuzungumzia vipi kuhusu?
Kwa hivyo wakati tuna engage communities tunahakikisha kwamba wamepata elimu ambayo inawaonyesha jinsi mradi unavyoendeleshwa, jinsi faida watakazopata kutokana na upanzi wa miti, na pia katika hicho kitengo cha hewa kaa tunawahamasisha, tunawaambia kwamba wanaweza engage katika kupanda different species, na wakati fulani mradi utakuja na uweze kufanya mapping ya the different places ambazo wamepanda miti, na itaweza kuquantify kutokana na zile practices ambazo watakuwa wameweza kufanya katika shamba yao, na pia kutokana na namba ya miti ambayo watakuwa wamepanda.
In those 30 years, saizi tunaona mmepanda miti. Miti ingine pia itakuwa inapandwa in those 5 years, ama ni hii tu moja alafu during the project ikuwe monitoring apart from hizi nyingine?
Asante sana. So mradi imewekwa katika phases. So mambo ya upanzi wa miti ilianza long rains za 2024. Hiyo ni Oktoba, Novemba, December, ambapo tulifanya our first planting. So our second planting inafanywa sahi March, April, May, na kaunti zingine zinaenda mpaka June, ambapo pia wakulima wanapanda miti mingine. So upanzi wa mwisho wa kupanda miti inatarajiwa kufanywa mwaka wa 2026, that is next year. So the short rains ya 2026, March, April, May, na the long rains ya 2026, October, November, December, ndio tunatarajia kwamba miti yote ambayo tuna target kupanda itakuwa imepandwa hiyo wakati.
Mbona umebadilisha misimu? Huku kwetu huwa tunajua hii wakati huu ndio long rains, ama iko tofauti?
Okay, samahani kwa hayo. Long rains ni March, April, May. Short rains ni October, November, December. Samahani kwa haya.
Kwa sababu mtu aweza kuwa hapa akaifanya hivyo hivyo.
Yeah.
Kama washikadau, pengine wakati mnapoendeleza kuhusu elimu ya mambo ya hewa kaa, mmegundua kuna changamoto gani ambazo pengine tukizungumzia in terms of policies ambazo zinafaa kuwa strengthened, tukizungumzia mkulima kunufaika na huu mradi wa hewa kaa?
Kuhusu policies, ningeweza kusema ya kwamba Kenya as a country imejaribu ili kuona ya kwamba kuna zile policies ambazo zinahusu mambo ya climate change. Kwa mfano, tumekuwa na Kenya Climate Change Action Plan. Alafu pia hii imekuwa cascaded down to the counties. Counties pia tunaona wakiweza ku embrace hizo the different policies so that wameweza kuweka mikakati ambayo inasaidia the different adaptation practices kwa the different sectors. Na pia tunaona ya kwamba nchi yetu ya Kenya imeweza kuweka mikakati ambayo inalinda mkulima kutokana na zile projects za carbon ambazo zinaweza kuwekwa katika different counties. So ninaona ya kwamba tuko a step way further as a country, na mkulima mdogo pia ameangaliliwa kwa sababu zile policies zinalinda kuhakikisha kwamba mkulima anafaidi zaidi kutokana na the different carbon projects ambazo zinafanyika in different counties.